Mm.
Hamna mafanikio, hamna kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaanza kuomba kuvunja zile roho zisiende, yani mpaka yani kama unaweza kwenda chumbani nikiwa naomba unaweza kubaki unacheka baada ya kusema huyu jamaa kunioji maswali ukaanza kucheka.
Mm. Okay.
Navunja kweli, naweka geti kweli. Yaani nikisema naweka geti, nasema nachukua lile chuma, lile geti la chuma kabisa lile kubwa.
Mm. Eh.
Mungu naweka geti hili, kama wana uwezo kulisukuma walisukume. Kwa jina la Yesu nakataa hizi roho zisiendelee, zirudi huko huko.
Eh. Mm.
Yaani ukinikuta naomba huko na naweza kusema huyu jamaa huko nani amepagawa au vipi? Lakini katika ulimwengu wa roho yale naoomba yanatendeka kweli.
Eh. Yanafanyika.
Kweli Mungu ni mwema.
Mm.
Ikafika pindi ile roho ikawa imetulia kwangu, nikasikia uchungu tena, nikawa nasikia amani ya kumuombea tena yule ndugu yangu, namuombea yani mpaka leo hii namuombea Mungu amuokoe.
Okay. Yeah. Mm.
Yeye nasikia siku hizi anaenda na kanisani, namuomba Mungu amuokoe yeye mwenyewe aje atubu mbele za Mungu yeye mwenyewe.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Mimi niko fresh tu, Mungu alishaniokoa, sasa nimeanza na familia yangu nyingine.
Okay.
Mungu ni mwema.
Mm.
Tukaenda tumeenda. Baadaye
Mm.
ile roho hivyo inuka vile, nikasema hapana. Hizi roho za viasili huwa zina nguvu sana.
Mm.
Yaani kama Mungu amesema wapatilizane, hasa kama Mungu akipatiliza nani atakayezuia?
Mm. Yeah.
Ina maana kumbe mimi niliyetangulia kuokoka nitakuwa nisimame kukataa hizi roho zisiinuke.
Okay. Mm.
Hasa kwa nini hawasomi? Ina maana hizi roho ni kinga.
Mm.
Nikasoma Biblia kwenye kitabu cha nafikiri ni ile Mwanzo 12.
Mm.
Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, akamwambia Ibrahim, toka wewe na watoto wako, ndugu zako, uende mahali ambako nitakuonyesha Bwana Mungu wako.
Mm. Mhm.
Kwamba na maana nikasema kumbe kutoka, kumbe natakiwa yani ni hatua kwamba familia inatakiwa itoke kwenye hizi hali ambazo za umaskini, za uchawi, za kusumbuka kwa imani.
Mm.
Sasa nilikuwa nizitoe mimi.
Mm.
Si nimesimama mahali palipobomoka.
Yeah.
Ina maana kupitia mimi Mungu afanye kuwatoa wale.
Okay.
Nikaanza sasa kwamba yani ukinikuta chumbani napiga na hatua kabisa kwamba naanza kumweka mbele za Mungu mmoja baada ya mwingine.
Yeah. Mm.
Namtaja baba jina lake, namtaja mama, namtaja kakaangu, namtaja dadangu, namtaja mdogo wangu wa kiume, wa kike, wote nawamaliza. Na wataja nasema kwa imani tunatoka.
Mm. Mm.
Yaani tunaposema tunatoka tunavuka hatua moja tunaenda mbele. Yaani hapo niko chumbani hapo napiga hatua.
Na wewe unapiga hatua ndani.
Yaani natoka kwa jina la Yesu, na wataja na wataja na wataja, nikiwamaliza nasema tunatoka kwa jina la Yesu.
Eh. Mm. Eh.
Tumeachana na umaskini, tumeachana na roho za kutokumjua Mungu na kuabudu miungu mingine, tumeachana na roho za uchawi, tunaachana na roho za kukosa elimu.
Eh.
Kila siku sisi tunakuwa ni maduni.
Mm.
Tunatoka, yani nikiwa chumbani naomba, yani mtiririko, yani muda kiwa nje nasema huyu jamaa huyu amekuwa chizi humu ndani. Lakini mimi namaanisha, na kweli Mungu alikuwa anafanya.
Eh. Okay. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, kabla sijatoka Mbeya kwa awamu hii nyingine ya pili sasa kuja Mwanza, kweli Mungu ni mwema, familia wakaanza, watoto wakaanza sasa kufanikiwa kufaulu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sababu wadogo zangu wawili wakamefaulu kwenda sekondari, japokuwa mmoja aliishia form 2 lakini mwingine akafika form 4.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema nashukuru kwa sababu hatua inaonekana Mungu.
Mm.
Kwa kama napoomba kwamba Mungu fanya hili, napoona hatua najua hili nimefanikiwa.
Mm. Yeah.
Napoona Mungu okoa familia yangu, napoona mmoja ameokoka najua hili nimefanikiwa.
Eh. Yeah.
Nianza nikiwa peke yangu naomba na waombea sana familia yangu, lakini baadaye naenda kuwashuhudia.
Mm.
Naomba na waombea nikiwa peke yangu, baadaye naenda nawashuhudia.
Okay.
Sisi Bwana tunasali na sisi Mungu si huyo huyo mmoja. Wanadadisi kama nilivyo kwa na mimi natetea dini miaka ya nyuma.
Yeah.
Lakini nasema haitoshi, narudi tena kwenye maombi.
Mm.
Nikiwa piga kwenye ulimwengu wa roho naenda live, ulimwengu wa mwili nashuhudia.
Mm. Mm.
Siku moja nikapigiwa simu na kakaangu.
Mm.
Kakaangu alikuwa na yeye ni mkulima mkubwa sana pale kijijini, lakini mafanikio ilikuwa hamna.
Yeah.
Alikuwa anapenda tu kuoa wanawake wengi.
Mm.
Ukiangalia kanyumba alikokuwa anakaa, yani vile nyumba vya slope bati upande vile kachumba na sebule kamejaa humo, sijui makorokoro, majembe, sijui mashoka, mapanga, sijui mavikapu yale ya mahindi, mavikapu unajua kulikuwa na vikapu vile vya mianzi vile.
Mm. Eh. Mm.
Yaani unaweza kusema labda ni ka store fulani, lakini ndio chumba na sebule ya blue. Alafu ni mkulima mzuri.
Mm. Yeah.
Sababu ya zile roho zimekamata.
Okay.
Unaona? Sasa mimi nikiingia kule kijijini nikiangalia mazingira, nilikuwa nasikia uchungu sana, nilikuwa naomba sana.
Mm.
Siku moja akanipigia simu.
Mm.
Dogo, naomba uje nyumbani hapa. Kapanda gari nikapandisha kule kijijini. Shida ni nini?
Akasema bwana mdogo, mimi naomba uniombee niokoke.
Okay.
Umeamua wewe mwenyewe kuokoka au kuna mtu amekulazimisha? Akasema dogo, nimeamua mwenyewe nataka niokoke.
Yeah.
Akasema bro, kama umeamua wewe mwenyewe, yani sitaki kuchukua hata mkeka, piga magoti hapa hapo kwenye mchanga.
Mm.
Sababu yani ili uonyeshe ule yani umuhimu wa kwamba Mungu ni wa muhimu sana kwako, lazima ujiziri wewe, yani uone kama wewe si kitu.
Mm. Yeah.
Piga magoti hapo.
Mm.
Kapiga magoti, nikamwekea mikono, nikamwombea. Kweli Mungu ni mwema.
Mm.
Baada ya wiki moja, siku moja nikiwa niko ndani, naamka asubuhi nikasikia sauti.
Yeah. Mm.
Chukua daftari na kalamu.
Mm.
Nikachukua daftari, nikachukua kalamu, nikakaa sebuleni, nikakaa mezani.
Mm. Mm.
Nikamwambia anza kuchora ramani ya nyumba.
Mm.
Sasa nachora ramani ya nyumba, mimi sikusomea hivyo vitu wala sijui na sijui namna ya kuchora ramani za nyumba wanachoraje, lakini nikaambiwa chora. Sasa kuchora kwenyewe hapo chora, yani Mungu ajabu sana.
Mm.
Yaani kama vile nafuatishia.
Mm.
Nimeshika katabu nachora, yani kama vile yani mkono unaenda tu, yani naona kama mkono unaenda, yani wala sikai kwamba nitafakari hapa nachoraje, yani mkono unaenda tu unaenda.
Yeah, yeah. Mm.
Haya, hii itakuwa ni canopy, naweka hapa, chora canopy hapa, hii itakuwa ni chumba cha watoto wa kiume, hii wa kike, hii master room, hii choo cha ndani, kichoo hii, hii jiko, hii store, hiki chumba cha wageni wa kiume, hiki chumba cha wageni wa kike.
Yeah, yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nachora tu nikamaliza kuchora.
Yeah.
Hivyo maliza kuchora nikamwambia kampelekee kakako.
Okay.
Sikudalili sababu tayari nishasikia sauti ya Mungu mara nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najua huyu ni Mungu, sababu huwa naombea sana familia.
Okay.
Kwa hiyo nikapanda gari asubuhi nikaenda nyumbani.
Mm.
Nikamkuta bro, tukasalimiana, nikamwambia brother, shika hii daftari. La nini dogo? Angalia hii ramani. Ya nini sasa? Nikamwambia hii ndio nyumba yako.
Mm.
Ah, dogo acha basi utani.
Yeah, yeah.
Hii wewe mimi nitajenga wapi nyumba kubwa ile kijijini huku, mimi nitaweza wapi? Nikamwambia sio mimi.
Mhm.
Unapobisha unabishana na Mungu, sio mimi.
Okay.
Sasa mimi nimeambiwa chora mpelekee kaka yako. Kwa hiyo wewe ipokee tu, sema Mungu asante kwa nyumba hii.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi sijui. Akapokea akasema asante Mungu.
Mm.
Kaweka ndani. Mimi na mimi nikamwombea nikarudi nani mjini.
Okay.
Nikaendelea kumwombea Mungu ile ramani na iwe kweli. Nikaendelea kuifunika kwa damu ya Yesu, shetani asije kainuka tena kuleta vurugu vikwazo.
Mm.
Baada ya wiki moja akanipigia simu.
Mm.
Yani ile tu, yani niliposema tu hello, nasikia shamra shamra, amefurahi kweli, ile sauti ya furaha tunaijua tu kabisa.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Yani bwana mdogo, yani Mungu ni wa ajabu kweli.
Mm.
Yani sielewi hivi sasa naenda kununua matofali ya kuchoma pale Uyole mjini, kuna sehemu tunaita Itewe.
Mm.
Huo ndio special wa kuuza matofali yale ya kuchoma, kuna udongo mwekundu ule.
Yeah. Okay, okay.
Nikasema huyo ndio Mungu sasa aliyekupa hiyo ramani ya nyumba.
Yeah.
Kaenda kanunua matofali. Mwisho wa siku anaambia dogo, niko na fundi hapa.
Mm.
Anaanza kujenga nyumba. Kaanza kujenga. Sasa mimi ndio kama engineer sasa.
Okay.
Ndio namuelekeza sababu fundi amepewa ramani. Sasa aliyempa ramani sasa bro yeye haelewi mmoja wala zaidi.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa ngoja nimpigie yeye mwenyewe mchora ramani, maana mimi ndio nikageuka nikawa engineer sasa wa kumuelekeza fundi anayejenga pale.
Okay, okay. Mm.
Sasa hapa sasa mtumishi wa Mungu, hii canopy naijengaje? Ndio namuelekeza sasa, hii canopy utajenga 1 2 3.
Mm.
Sasa na hii corridor hapo namuelekeza kama ilivyo hapo sasa. Mafundi wa vijijini sasa na ramani saa ngapi?
Yeah, yeah, yeah.
Wanajua zile za kupima tu za kulenga zile na nini. Sasa amepelekewa ramani mpaka maelekezo kila sehemu.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikana namuelekeza fresh, anaendelea kujenga. Baadaye
Mm.
nikasema hapana, siwezi kuishi nani Mbeya, acha niende Mwanza.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kabla sijaondoka Mwanza nikamuomba Mungu, nikasema Mungu, naondoka Mbeya, huko nako kwenda sijui nitasali kanisa gani, kwa sababu huduma tano kule haipo.
Mm. Mm. Mm.
Mungu akaniambia wewe nenda.
Mm.
Kipindi kile, yani miaka ya nyuma ile, wakati AGT iko juu sana, tena wasaizi huu migongano hii ya viongozi na nini, imepoteza nguvu ya kanisa sana, kanisa likakosa nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Kanisa ambalo litakuwa jirani yako ya pale utakapofikia ndio utakuwa unasali.
Mm. Okay.
Basi nikafika hapa, kuna mwenyeji wangu mmoja na rafiki yangu mmoja anaitwa Steve.
Yeah.
Kipindi anakuja Mbeya, wakati niko Mbeya alikuwa anafikia kwangu akiwa anaenda kijijini pale Uyole.
Mm. Mm.
Ndio nikafikia kwake, kanipa chumba, nikanalala pale kwake.
Mm.
Tumeenda nikiwa sasa ndio nikaonyeshwa pale kwa Bishop Daniel Moses Kulola.
Okay.
Ndio nikajitambulisha pale. Unajua nilikuwa jembe na mimi niseme namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kiukweli wachungaji nawafahamu wengi. Unajua Mbeya kuna huduma kubwa sana.
Mm.
Nawafahamu wachungaji wengi, wale wabovu na wale ambao wako strong nawajua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kweli nilipokutana na huyu mchungaji, huyu Bishop Daniel Kulola,
Mm.
kweli ilikuwa kama vile Mungu alinitoa kule, hasa hiyo ilikuwa kama ni sumaku ametuunganisha.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, Bishop akanikubali na akaipenda huduma yangu.
Mm. Mm.
Tukaenda baadaye kidogo, nilikuja hapa kama dereva.
Mm.
Nilikuwa na leseni yangu fresh.
Yeah.
Nilikuwa na akiba kangu kama 300,000 kwamba nilikuwa natafuta kazi itanisaidia kula na nini.
Mm. Yeah.
Mwisho wa siku nikapata gari fulani,
Mm.
ilikuwa yale Land Cruiser ya kivita ya kizamani ya kikoloni yale, yenye pua kubwa yale.
Yeah. Okay.
Basi nikawa naendesha ile gari. Sasa ile gari ilikuwa na mfumo wa drum, matairi yalikuwa na drum, sio disk kama saizi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa unaweza kawa unaendesha huko porini, unasikia tu moshi.
Mm. Mm.
Yaani ngome imesimama, yani imejam, madrum yale yamejam.
Okay. Yeah.
Sasa nasugua moshi, yani mpaka gari inataka kulipuka.
Mm.
Itabidi nisimame mpaka nipige tena jeki, nifungue tena yale matairi yale yatoe tena uyafunge tena upya.
Yeah.
Ilikuwa inanisumbua sana, mara sometime lina lose brake.
Mm. Mm.
Baadaye bwana nikaamua kuachana na ile gari.
Mm.
Nikabaki tu pale kanisani. Kiukweli niseme kama wachungaji wote wangekuwa na roho kama ya Bishop Dr. Daniel Moses Kulola,
Mm.
yani hii, yani niseme huu mfumo wa watu wengi kutafuta sana manabii usingekuwepo, kwa sababu watumishi wa Mungu wazuri ambao wako sahihi wapo sana nani mtaani mwamo, ila sababu watu wana ile kasumba ya kwamba paka niende kwa nabii fulani anitabirie, paka niende wapi ndio najua nitapata majibu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapana, kuna wachungaji huku mtaani Mungu anawatumia kwa viwango vizuri sana na wana roho nzuri sana.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo baba, nilivyokaa pale nimepigika kipindi kirefu kweli, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Bishop Dr.
Mm. Mm. Mm.
Daniel Moses Kulola. Hata kama atanisikia, sio kwamba namsifia, lakini nasema ule ukweli kwa sababu nimeona huduma yake imenisaidia sana.
Mm. Okay.
Kweli akanikubali siku moja akasema, mwanangu,
Mm.
tulia kwanza, kazi utaipata.
Okay.
Kwa hiyo akawa ananisaidia na yeye kuongea na watu wale anaofahamiana nao kwamba ili nipate kazi.
Mm. Yeah.
Kwa yani ni kweli na yeye huwa hapendi kuona vijana wake pale kanisani wanakuwa hawana kazi.
Mm.
Kwa hiyo anafanya jitihada sana kuwatafutia angalau na wao wanajitafutia, pamoja kwamba tunamwabudu Mungu huku, lakini tuwe na kipato pia hata na uchumi huu unakuwa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikafurahi sana hilo jambo.
Mm.
Akaniunganisha na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jackson Mupenda.
Mm.
Huyo jamaa ni mtu wa Kongo.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo akaniunganisha na yule jamaa ana kampuni ya ulinzi inaitwa Gorilla Security.
Mm.
Kumbuka wakati huo nimetoka kule, nimetoka Mbeya,
Mm. Mm.
yani nimezikataa zile roho.
Okay.
Niko huku Mwanza, niko peke yangu, lakini ile roho nilikuwa nahisi kama vile inanifuatilia.
Mm.
Kwamba nimetoka kule nimeenda huku, lakini nahisi kama vile roho bado inanifuatilia.
Mhm.
Ila nilikuwa napiga maombi sana, yani huwa sipendi sana kuamini kwamba hii roho inaweza ikafanikiwa kufanya jambo lake.
Yeah.
Huwa nakuwa sipendi yani kuamini hivyo.
Yeah.
Najua kwa sababu Mungu aliye ndani yangu, hata kama hiyo roho itanifuatilia haitaweza.
Mm. Mm.
Japo kupigana itapigana, sababu hivyo ni vitu ambavyo vipo. Mungu anasema watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua itapambana na mimi lakini haitaweza kunimaliza kama ambavyo inatafuta kunimaliza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akaniunganisha na wewe bwana, kanipeleka kule Bishop, nikawa nimeenda kule,
Mm. Mm.
nikaambiwa niandike barua ya maombi.
Yeah.
Kaandika barua ya maombi. Shukuru Mungu kweli Bishop Dr. Daniel Moses Kulola alikuwa support kubwa sana kwangu.
Mm.
Kweli ajitoa kama mdhamini kwa sababu mimi nilikuwa mgeni hapa kipindi hicho, nilikuwa sina wenyeji sana.
Yeah. Mm.
Akanidhamini. Kuna mzee wa kanisa mmoja anaitwa Naomi Christopher,
Mm.
wakanidhamini. Na zamani nilikuwa waandikishe vitu ambavyo havihamishiki, ni kwamba uambatanishe na namba ya nyumba yako.
Yeah. Mm.
Kweli niona kama ni Mungu kwamba Kama mtu anaweza kaambatanisha nani ya nyumba yake, mtu ambaye hakufahamu.
Yeah.
Kwa kama mtu ambaye hana Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Yeah, hawezi.
Kwa nashukuru Mungu kwamba Bishop Dr. Daniel Mzee Kulola akajitoa, kwa sababu alikuwa anapenda, alikuwa na mapenzi mazuri kwamba mimi nifanikiwe kimwili.
Yeah.
Kweli nikaenda pale nikatuma barua maombi, nikakubaliwa, nikakubalika kama dereva.
Mm.
Hata nimeingia pale nikakutana tena na mchawi.
Mm.
Yule meneja aliyekuwepo pale alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mtu wa huko Ukerewe wapi visiwani huko.
Mm.
Yule mzee alikuwa anapenda sana madawa. Kwa hiyo alikuwa akifika pale lazima cha kwanza kufukiza mambo ya madawa yake na nini.
Mm.
Hata na mimi nilikuwa asubuhi nikiamka napiga maombi sana.
Okay.
Naombea ile kampuni, najiombea, naombea wafanyakazi.
Mm.
Kwa hiyo network zikaanza kugongana, zinashindana pale.
Okay.
Kwa hiyo ghafla nikaanza kuona ile furaha kwake mimi kwangu kwake ikawa haipo tena.
Mm.
Hata anavyoniangalia unaona kabisa kama vile mtu anakuangalia mtu ambaye anajua kabisa huyu ni mbaya wangu.
Mm.
Utamuona hata mkipishana unajua kabisa huyu ananifikiria vibaya huyu.
Yeah.
Basi tumeenda bila, lakini mimi nikawa siangalii sana watu, naangalia sana Mungu anasema nini.
Yeah.
Kwa napiga maombi sana, napiga maombi sana. Kafika pindi kulikuwa na dereva mmoja pale kwa alikuwa anaitwa, jina linanitoka kidogo yule jamaa, of course.
Mm. Haina haja kutaja majina. Usitaje tu majina.
Yule jamaa alikuwa yeye hapendi mtu mwingine ainuke awe juu yake pale kwenye kampuni.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ikaonekana yani nikapata kibali kwa yule mkurugenzi.
Mm.
Baadaye mkurugenzi akasema, bwana, kabebe begi lako uje nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Kipindi hicho alikuwa hajaoa, alikuwa anaishi maisha ya ghetto.
Mm.
Kwa hiyo nikabeba begi langu kwa yule ndugu yangu, nikahamia kwa yule mkurugenzi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikawa jioni tunapotoka pale, inafika pindi mpaka yule jamaa nakuta anaangalia funguo.
Mm.
Lakini yule mkurugenzi anasema mpe Geoffrey funguo.
Okay.
Mimi ndio naendesha. Sasa mimi nilikuwa nimetoka nimejifunzia magari ya polini yale manyu zile.
Mm.
Sasa nakutana kwa automatic mwanangu tena ni experience, yani kugusa tu brake tena hapo na hivyo.
Eh.
Tena na huyo sina uzoefu wa automatic tena, sinajua.
Mm.
Sasa kigusa tu nani brake kidogo tu ngoma tayari hiyo hapo.
Eh.
Kwa hiyo mpaka nizoee.
Yeah.
Sasa yule dereva, yule mkurugenzi, sababu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Mm.
Akanajua wewe umezoea manyu, wewe umezoea yale malori.
Yeah, man. Mm.
Napiga magia yale wewe ma brake mnalianzia hapa naenda kusimamia kule. Hii ukigusa hapo hapo inasimama hapo hapo.
Eh. Okay.
Kwa hiyo tukiwa kwenye gari naendesha, lakini bado pia ananipa maelekezo.
Yeah.
Usiwe unaikanyaga kwa ghafla kama unavyozoea kukanyaga yale ya malori yale, ile kanyaga hapo linaenda kusimamia kule, hapana.
Eh.
Hii unagusa tu kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda naelekeza, lakini tunaenda tunafika nyumbani, yani kiujumla akanipenda kwa sababu huwa kama nilivyotangulia kusema kwamba nikikubali kufanya kitu mimi huwa napenda kufanya kwa moyo.
Mm. Mm.
Basi tukaendelea na wokovu hapa na Bishop, niendelea kufanya kazi pale nani pale Gorilla Security.
Mm. Mm. Mm.
Tuko maisha ya ghetto na yule mkurugenzi, kweli alinipenda, tulikuwa kitukuta pale ndani, yani tunacheka, tunakula, tunapiga story na nini.
Yeah. Yeah.
Mpaka alikuwa na mdogo wake mmoja alikuwa anaitwa Trezor.
Mm.
Yule mdogo wake alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi sasa nilikuwa kama mimi ndo nawaendesha sasa.
Yeah.
Kulikuwa na VX fulani hivi alikuwa anatembelea, ndo nilikuwa na muendesha na ile VX.
Eh.
Kwa hiyo zile mdogo wake naye alikuwa anapenda mambo ya advertise haya, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo siku moja akanifurahisha bwana, siku moja ametoka Dar.
Mm.
Hasa alikuwa alipanda ndege moja na dada moja hivi mle kwenye ndege, akamsaidia saidia chakula na nini.
Yeah.
Akachukua mawasiliano. Unajua tena wanaume tena wanapenda kujiproud sana.
Yeah.
Mtoto kamkubali, kwani mtoto wa mtu mkubwa mmoja hapo nani town mission hapo.
Mm.
Sasa siku moja ananiambia, mtumishi, hebu nisindikize bwana hapo mission.
Mm. Yeah.
Basi nikawasha VX. Unajua tuna advertise.
Mm.
Pale mission na nini, kapaki VX pembeni hapo.
Mm.
Ameshawasiliana naye, kaja mtoto pale na VX, tuko kwenye VX pale.
Mm. Yeah.
Basi ikabidi niwaachie pale kwenye gari, mimi nipishe pembeni kidogo na piga stori zao nini.
Mm.
Akamwachia kitu kidogo, nawasha VX pale kwa mbwembwe.
Yeah.
Toka mwanangu asema matawi tayari kachomoka.
Mm.
Ile roho bwana ikainuka kaanza kunifuatilia tena.
Yeah. Mhm.
Siku moja mkurugenzi amesafiri, akawa ameenda Kongo kuoa sasa, kufunga harusi.
Mm. Mhm.
Kwa kama niachia ule mji mimi, huyo mdogo wake Trezor akawa ameshaondoka, ameenda akawa ameenda Dar es Salaam huyo mdogo wake.
Mm. Mm. Mm.
Nikabaki mimi pale mji mzima, nikawa nimeachwa mimi peke yangu.
Mm. Mhm.
Na ile kampuni ilikuwa naaminika sana mpaka leo huwa wananipenda, tunaishi kama familia.
Mm.
Kwa hiyo kukiwa na lindo lolote ambalo linataka kuharibika, huwa yule supervisor alikuwa ananiomba mimi nikasimamia lile lindo.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa Kwa naenda nasimamia na kesha na magwanda kabisa nani ya ulinzi yale.
Okay, sawa.
Nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeachiwa funguo na nini za gari.
Mm.
Kwa asubuhi nilikuwa na supply zile bunduki huko kwenye malindo, jioni naenda kukusanya.
Mm. Mm.
Asubuhi na kusanya, jioni narudisha.
Mm. Mm.
Siku moja asubuhi, ilikuwa saa 1 nimewasha gari, ilikuwa na ile kipindi hicho nilikuwa na laumu, kale kalaumu kadogo.
Yeah. Mm. Mm.
Naenda kufika hapo Furahisha kabla halijajengwa hilo daraja.
Yeah. Yeah.
Pembeni pale walikuwa na kama trafiki.
Mhm.
Kama unaingia uwanjani Furahisha pembeni hapo walikuwa na kama trafiki hapo.
Yeah.
Hata niko na kumbuka nawaona matrafiki kabisa wale pale.
Mm.
Ghafla nikapoteza kumbukumbu.
Mm.
Niko kwenye gari peke yangu.
Okay.
Kilichosaidia nilikuwa nimefunga mkanda.
Mm.
Sikuelewa kinachoendelea.
Mm.
Gari ka stop.
Okay.
Kaweka jamu. Hasa matrafiki wako pale wanashangaa, hii gari vipi mbona haiendi?
Imestop tu yenyewe. Wewe ndo umeistopisha.
Mimi nimeshapoteza kila kitu.
Okay.
Nimebaki tu nimening'inia tu kwenye mkanda.
Mm.
Yaani baadaye ndio nakuja kukumbuka lile neno linasema Mungu akamtoa, akamshika mkono Lutu, akamtoa nje ya mji ili asiangamie pamoja na wale wa Sodoma na Gomora.
Mm. Mm. Okay.
Kwa pale huwa yani baadaye wanasema sasa, sababu nilikuwa naambiwa sasa kilichotokea kwamba ile gari ikatoka yenyewe, ikaanza kutoka yenyewe barabarani, ikaserereka ikaserereka, ikaenda kwenye mtaro.
Mm. Mm. Mm.
Ule mtaro si unajua kama umesimama kabisa hivi kwa pale Furahisha, gari kachegama kwenye mtaro, haianguki, haiendi mbele, haifanyi nini.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi nimebaki nimening'inia kwenye mkanda, niko vile vile, gari haianguki, haifanyi nini.
Uko vile vile. Mm.
Yaani Mungu ni wa ajabu sana.
Okay.
Basi wakaja wakapiga simu ile gari, sababu yule kakake na yule mkurugenzi Jackson anaitwa Joshua, yuko Dar es Salaam, anajulikana sana na watu wakubwa hapa Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akampigia simu, akapiga simu ofisini. Sasa aliyekuja kaja tena yule mbaya wangu sasa, yule meneja.
Ah, okay, yeah.
Kwa hiyo alipokuja yule meneja ndio anafikia akasema hapa ndio nammalizia huyu jamaa hataonekana kwenye kampuni tena.
Yeah.
Kwa hiyo walipomuita wale matrafiki, vipi imekwaje huyu mnampa mtu mlevi asubuhi asubuhi amelewa mnampa gari?
Mm.
Jamaa anasema huyu ni mtu wake na mkurugenzi, sisi hatujuani naye huyu.
Yeah.
Mkurugenzi ndiye anayempa kazi huyu.
Okay.
Kwa hiyo mnajua kabisa huyu jamaa ana shida yeye, afu mnampa gari.
Mm.
Anasema hayo yote ninapokuambia mkurugenzi ndiye anayejuana naye.
Mm.
Kasema sasa mtanijua yule trafiki.
Mhm.
Ukaita nani? Ukaita ile na gari ya ile yale ya nani? Yale ya kubeba magari.
Yeah.
Sababu ilikuwa sasa haiwezi kuiendesha tena, iko imechigama kwenye mtaro.
Yeah.
Haianguki, haiendi mbele, haifanye nini.
Mm.
Wakaita breakdown, ikatoa ile gari,
Mm.
ikaitoa kwenye mtaro, ikaweka hapo, wakaipeleka polisi.
Mhm.
Wakatoa 500,000 ndio wakaitoa gari.
Mm.
Sasa yeye alipokandamiza vile, ili yule mkurugenzi akisikia apate hasira anifukuze mimi kwenye kampuni.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Hiyo ni roho tayari shetani ananitafuta.
Okay.
Nikafikiria kwa nini roho inataka kunimaliza mimi?
Mm.
Kweli nilikuwa nafikiria, nikaanza kukumbuka. Mbona Mungu mimi nafanya huduma kubwa mpaka watu wanapona wakiwa wako mbali kupitia simu tu.
Mm.
Watu wana shida kubwa wanafunguliwa.
Mm.
Kweli umeshindwa kweli kumaliza hili ama kweli mimi kumaliza huyu jamaa?
Mhm.
Mpaka nilipataga pressure ya kushuka.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nikasema kumbe Mungu ana makusudi yake.
Yeah.
Tumeenda.
Mm.
Sasa ilipotokea tukio sasa nikabaki sasa, wakachukua funguo nikabaki niko nyumbani.
Yeah.
Lakini yeye hayupo, yuko Kongo miezi mitatu yote.
Mm.
Kaja karudi kanikuta pale nyumbani mimi. Tukakaa kidogo. Unajua mtu kama anakupenda na ni mchapakazi, lazima mtu aangalie kwanza, akafanya research.
Yeah. Mm.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Mm.
Mpaka gari inapelekwa polisi, sababu ilikuwa ni nini?
Yeah.
Akafuatilia akagundua kweli kwamba meneja aliye ndiye aliyechomekea.
Mm.
Sababu alichimbua na zile chuki ambazo alikuwa anasikia huku nyuma.
Yeah.
Akajua kumbe alikuwa ameenda ni mbaya wake.
Mm.
Ndio maana amekandamiza ili nilipe mimi nimchukie Geoffrey nimfukuze.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hakunifukuza kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa pale nyumbani. Basi baada ya kuona nimekaa muda mrefu pale, nikaanza maisha, nikamuomba huyu jamaa wangu, yule mwenyeji wangu sasa.
Mm.
Kwa bwana, sasa hizi sina kazi, nipo tu nyumbani. Naishi na yule mkurugenzi kwake, lakini sina kazi.
Mm. Yeah.
Sababu kule sasa sina kazi.
Mm.
Kaniunganisha na jamaa wangu mmoja anaitwa William Magalagala.
Mm.
Ni fundi sofa. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji tu mzuri.
Mm.
Basi nikaanza kushinda na yule jamaa sababu nilikuwa na idea ya ufundi. Mimi ni utundu utundu, tunajua ni madharau mdogo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kushinda naye. Yeye mwenyewe mpaka alishangaa, yani siku ya kwanza kabisa ananipa maelekezo ya vipimo, kata hizi mbao za mikono kiasi hiki ni vipimo hivi na hivi.
Yeah.
Nilifanya zaidi ya pale alipokuwa ananielekeza, mpaka akasema wewe ni fundi.
Okay.
Nikamwambia na idea ya ufundi, japo kwa sio sofa, mambo mengine naweza kufanya kama kupiga gypsum board na uwezo kufanya, na uwezo wa kupiga lipu, na uwezo wa kupiga nani vigae.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sababu na idea na kipaji cha ufundi, kwa hiyo sio ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najifunza, lakini pia ananipa posho.
Mm.
Kia tukimaliza kazi ananipa 50, ananipa 40.
Yeah.
Tumeenda baadaye yule jamaa akaanza akapata order ya kwenda Arusha.
Mm.
Alikuwa na rafiki yake mmoja akaenda Arusha kule.
Mm.
Kwa sababu kila kazi tunayofanya alikuwa anajulikana yeye sasa ndio mwenyeji.
Mm.
Kwa hiyo mimi sifahamiki.
Mhm.
Kwa hiyo akitoka yeye mimi sina mtu wa kusema ataniita nifanye naye kazi. Sasa sifahamiki.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo napigwa doro sana.
Mm.
Baadaye nimekaa tena yule mkurugenzi, yaani akiona tena kama kuna gap, kuna sehemu ambayo inayumba, anatamani kwamba Geoffrey ndio atakuwa fiti, kwa sababu ana bidii ya kufanya kazi afu ni mwaminifu.
Mm. Yeah.
Siku moja tena kanipigia simu, Geoffrey, hebu njoo kiwandani mara moja.
Mm.
Nikamwambia meneja, yule meneja aliyenifanyia uhuni hakukaa na kukaa pale, mambo yakaharibika, yeye mwenyewe kaondolewa kabisa pale.
Mm. Ah, kukaa. Ah, sawa.
Sasa kabadilisha meneja mwingine, ndio kamwambia, akaambia mpigie huyu namba hii, mwambie mpe kazi.
Mm. Yeah.
Kapigiwa simu, njoo kampuni ya Gorilla hapa mara moja. Nikafika pale, haya ingia chumba kwa meneja, hamna cha barua na wala nini, sababu najulikana na nafahamika.
Mm. Mm. Mm.
Haya saini hapo, nikapewa bwana, nikawa supervisor kwenye Omega Fish kule.
Okay. Mm.
Kulikuwa na walinzi karibia kama 8 kule, kuona wasimamia na nini.
Mm. Mm.
Ile roho bwana siku moja ikainuka tena, kitaka kunimaliza kwenye maji.
Okay. Mm.
Hasa saa 7 nimekaa, ngoja nikae, nikasikia ngoja nipunge hewa ziwani kabisa huku, yani fukweni kabisa, yani kwenye ili ndio tofali la mwisho kabisa, ndio nimekaa kwenye ile tofali.
Ufukweni hapo. Mm. Mm.
Ghafla ile roho ikainuka tena, kanipoteza kabisa kumbukumbu.
Mhm. Mm.
Yaani nimekuja kupata ufahamu,
Mm.
yani ilikuwa kama maana mpaka alikuja mhasibu, kwa amekuja VX hiyo hapa, naambia tuende ofisini.
Mm. Mm.
Tukaenda.
Mm.
Kwa hiyo kabaka akasema wewe Mungu ndiye muabudu usimwache.
Mm.
Yaani kama kabisa, yani tumekuta ili yani haya ni maji.
Mm. Yeah.
Sasa si ungeenda hivi, ungeenda kwenye maji moja kwa moja.
Okay.
Kweli wanasema Mungu naye muabudu usimwache.
Mm.
Kwa namshukuru Mungu, nimshikisha baba Bishop Dr. Daniel Mzee Kulola. Kweli alisurvive sana na mimi kuhusu ile roho.
Mm.
Alijitahidi sana yani kuhakikisha nakaa fresh.
Okay.
Kwa tumeenda baadaye kule, ilibidi niache ile kazi. Nikasema kuanzia leo na leseni naweka ndani, kuanzia leo ile leseni itakuja kuendeshea magari yangu.
Mm. Okay.
Najua huwa napenda sana kutumia imani mimi.
Yeah.
Na nikiamini kabisa ni yakuwa.
Sawa sawa.
Nikaweka ndani leseni.
Mm.
Nikasema sasa nitaanza kufanya mambo yangu.
Okay.
Ufundi nikasema kuanzia leo najitoa.
Mm.
Tajitegemea mwenyewe, Mungu atafungua milango.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kupiga injili na baba pale, akaanza kunipa ile bishop akaanza kunipa sasa kazi ya kuanza kufanya ufuatiliaji watu waliookoka huko.
Mm.
Naenda huku na kule, huku na kule.
Mm.
Sasa nikiwa nafanya huduma ile ya ufuatiliaji, nilikuwa naingia miji mingine, nakuta miji mkubwa, watu na familia yao, watu wakubwa, afu mimi sina mke.
Mm. Mm.
Yaani sometimes nilikuwa naishiwa paka nguvu. Sasa nafanyaje huduma hii afu watu wengine ukiingia hapa kunaogopa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu na mimi kuwa na mke.
Mm.
Wakati huo nilikuwa na binti ambaye nilikuwa na maono, nimeshapata maono naye nikiwa Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo nilikuja Mbeya Mwanza nikiwa sijakubalika bado, ila maono nilishamwambia kwamba nishaona 1 2 3, sababu niliona wewe ni mke wangu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikamshirikisha maono kama bwana, sasa wewe na wewe endelea kuomba na mimi niendelee kuomba, Mungu athibitishe kwako kama alivyotoa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye maombi hayo kumkumbusha Mungu na yeye kule anaendelea kuomba.
Mhm.
Hata mimi nimeendelea na ile huduma, mwisho wa siku moja kule yule mama
Mm.
Nikawa nimetoka kwa yule mkurugenzi. Sasa ikawa haina haja tena kuendelea kukaa pale wakati sifanyi kazi kwake na huku mambo ya mtaani.
Mm. Yeah.
Alafu narudi pale, alafu ukizingatia yule na mke mchanga.
Mm.
Ikawa ni ngumu, alafu na mimi ni baba kabisa, alafu ikawa ni ngumu. Kweli nikawa nimerudi.
Yeah.
Kweli sikuwa na kitu, sikuwa na mia wala nini.
Mm.
Lakini yule mkurugenzi kweli alinisaidia akanipa 90,000.
Okay.
Kapanga nyumba moja iko hapo juu. Hiyo nyumba
Mm.
ilikuwaga ni ovyo sana.
Mm.
Yaani kwa kifupi ilikuwa ni nyumba ovyo, zile nyumba za zamani zimepigwa lipo ya zamani miaka ya nyuma sana ile. Kwa hiyo wapangaji wameshaingia wengi humo, wameshatoboa toboa ukuta, yani matundu, yani kama vile mtu alikuwa anaweka sijui hela sijui na nini.
Mhm. Mhm.
Chini hapa pameharibika na nini, mlango haufungi.
Yeah. Mm.
Lakini sasa kwa sababu ya hela yangu ndogo na nini, nikaingia mle ndani.
Okay.
Kile chumba kilikuwa na kunguni, mtumishi wa Bwana.
Mm.
Yaani ilikuwa yani usiku kucha, yani nimeingia mle na begi kama begi, kama nilivyoenda kwa mkurugenzi sasa nimetoka na begi kama begi.
Yeah.
Nimeingia mle ndani.
Mm.
Nilikuwa nilitoka Mbeya na liberikaba fulani hivi, yani nilikuwa na godoro.
Yeah.
Nikiwa Mbeya nilikuwa ninuaga.